Karibu sana.
Asante sana.
Pengine kwa ujumla wake sasa, si mara ya kwanza sisi kufanya uchaguzi huru na wa haki, ni bila shaka hii ni awamu nyingine, na tumeshakuwa na uzoefu wa kufanya chaguzi nzuri, chaguzi ambazo zinakuwa zina utulivu wa namna yake. Lakini tumeona Chama cha Mapinduzi wamekwisha kuzindua kampeni zao pale Jumapili, na vyama vingine vitazindua kampeni kwa mujibu wa taratibu ambavyo vimejiwekea vyenyewe kama vyama vya siasa. Lakini kwa ujumla wake picha unaionaje, Jones?
Mimi kwa ujumla wake picha nayoiona, naona kwamba kampeni za mwaka huu zitakuwa ngumu kidogo, zitakuwa na changamoto kubwa sana kulingana na mwitikio wa wananchi, wamepokea vipi, uelewa unazidi kuongezeka miongoni mwa watu. Maana kipindi cha hapo nyuma watu walikuwa wanakwenda kupiga kura wasijue kwa nini wanapiga kura, ama kwa ushabiki, ama kwa kuona kwamba ni kawaida kila baada ya miaka 5 lazima tuchague. Lakini sasa ninaziona kwa sura tofauti kampeni za mwaka huu kwamba zitakuwa na changamoto baada ya kuona kwamba wananchi kidogo wanaanza kutambua kwa nini wanapiga kura na kwa nini wanakuwa na viongozi wanaochaguliwa na wanaoteuliwa. Basi mimi kipindi kilichopita nafikiri kipindi kama hiki niliwahi kusema kuwahasa wananchi hasa wapiga kura kwamba mkataba uongozi wa kuchaguliwa ni mkataba baina ya mtu, watu na uongozi wao wanaochagua. Nikasisitiza kwamba wananchi wajitahidi kuzipata ilani za vyama vile vinavyokwenda kusimama mbele yao, ili ile ilani ndiyo mkataba baina yao na yule mgombea. Amekuja kusema kwamba nitawafanyia 1, 2, 3. Akishindwa kutekeleza basi wazame katika ilani wakamhukumu kwa yale aliyoandika.
Unafikiri tumefikia kiwango sisi kama Watanzania cha kutazama ilani za vyama vya siasa ambavyo vinashiriki katika uchaguzi mkuu? Tumefikia hatua hiyo? Tumefikia tuseme kwa lugha nyingine, tumefikia level hiyo?
Tulikuwa hatujafikia, lakini tunahamasisha watu sisi kama wachambuzi tusiishie kuchambua hapa mezani na watu wakaendelea kuwa gizani, na ndio maana tuko hapa kwamba watu wafikie hatua wasiende kushabikia, kwa sababu mimi ninachokiona tunaweza tukafikia hatua tukapata kile ambacho watu hawakukitarajia. Mfano, kumekuwepo, mimi nimekuwa msikilizaji tu, nimekuwa mchokonozi nikifuatilia kusikia kwamba watu wanasemaje. Kuna minong'ono, kuna watu wanasema oh, fulani ame kwenye vyama tofauti tofauti, vyama vyote tuseme, amependekezwa, kwenye kura za maoni amekuja namba 1, 2, 3. Kinyume chake akaachwa namba 1, akaachwa namba 2, akaletwa namba 3, ambaye si chaguo la wananchi, sio chaguo la wanachama, sio chaguo la kamati za mikutano mikuu ya vyama husika. Kwa hiyo kinachokuja kuleta shida, hawa watu wanapasuka. Kuna kuja kutokea kura zitakazokuja kupigwa, zitapigwa kura za aina kama 4. Kuna kura za mapenzi, kuna kura za chuki, kuna kura za huruma, kuna kura za wale ambao wanapiga kwa sababu wanapiga. Kwa hiyo hapa tunaweza kupata kitu ambacho hatukukitarajia. Lakini pia kuna watu ambao wanasema kuna maana tuko duniani, hatuko mbinguni hapa. Kuna watu wanasema imetumika rushwa, na si katika chama kimoja, hata vyama vingine ambavyo kimsingi vinakemea mambo kama haya. Unasikia kwa masikio, unasema pale rushwa ikanyagi, lakini kelele zimesikika katika vyama vyote. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kama watu wameanza kupiga kelele, wameanza kuiona rushwa, japo wengine hawakuithibitisha, ili tuweze kusikia kesi zimesajiliwa mahakamani fulani. Kwa hiyo panapo moshi, kwa hiyo vyote pana moto. Kwa hiyo inaonyesha watu wameamka, miwani ambao inaanza kuondoka. Kwa hiyo vyote siku ya siku tunaweza tukafika hatua watu wakasimama katika nafasi zao na wakafanya maamuzi yaliyo sahihi tofauti na tulivyofanya zamani. Lakini kidogo ambacho naweza nikakigusia ni kwamba harakati za kampeni, naona sasa watu wameshaanza kupita pita. Nimeangalia kwenye kata mbalimbali, najaribu kuhama kata moja kwenda kata nyingine nione watu wanaitikia vipi. Watu wana hamasa kubwa, na hii hamasa kama wataimaanisha kupitia vyama vyao, kupitia wagombea wao, Nafikiri uchaguzi huu unaweza ukawa ni tofauti na chaguzi zote zilizowahi kupita.
Ndio kwa mtazamaji, kama ndo kwanza unafungua runinga yako, bado ni kipindi cha Tuongee Asubuhi na ni katika sehemu ya habari kuu kuangalia moja kati ya mengi ambayo yanatawala ulimwengu wa habari. Lakini bado homa ya siasa nchini Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu inavitawala vyombo vya habari. Mijadala ni mingi katika vyombo vya habari. Basi nami katika habari kuu siku ya leo ninasalia hapo hapo kutazama basi safari hii ya kuelekea Oktoba 25. Tayari kampeni zimekuja kufunguliwa kwa siku ya Jumapili, Chama cha Mapinduzi amefanya hivyo, lakini tunategemea pia juma hili lote tutakuwa tukiona vyama vingine vya siasa navyo vikifungua ama vikizindua kampeni zake, vikionyesha ama vikiwakabidhi wagombea ilani ya vyama hivyo. Basi tutategemea na mengine mengi huko. Naye mchambuzi hapa Johannes Emmanuel, nami ni Leonard Mapuri. Mwanzo wakati michakato ya kuwapata wagombea tumeshuhudia vuta mkuvuta ya kutosha kwenye vyama vyote vya siasa. Hakuna haja ya kuuma maneno, vyama vyote kumekuwa na vuta mkuvute kwamba huyu anataka kuteuliwa, huyu anataka kuteuliwa, lakini pia bado pia hata kashfa mbalimbali tumezisikia katika stage hiyo ya kwanza kabisa ndani ya vyama kupata wagombea. Pengine Johannes, tutegemee mapya katika uchaguzi mkuu, kwa maana kwamba hii vuta nkuvute hii ambayo tumeiona kwenye michakato ya kupitisha wagombea itakuwa na hali gani wakati sasa ambapo tayari ule mnyukano umekwisha kuruhusiwa na NEC, mnyukano wa sera, mnyukano wa hoja. Unatazamaje hapo?
Ni kunukuu kwamba umesema mnyukano wa hoja. Sasa hapo ndipo ninapopataka kwamba pawepo na mnyukano wa hoja, pasiwepo na mnyukano yani wa binafsi kwamba mimi nanyukana na Mapuri. Ni hoja yangu inanyukana na hoja yako. Sasa kinyume chake tunakoelekea ambapo panaweza kutupeleka mara pabaya ni pale ambapo kutakuwepo na misigano ya watu kwa watu, kundi kwa kundi, si sera kwa sera. Sera kutoka chama A zisigane na sera kutoka chama B. Hapo ndipo tunapopategemea, ndipo tunapopahitaji. Na tunapokwenda kwenye sisi ambao hatutasimama kwenye majukwaa au tutasimama, kuna watu ambao hawasimami kabisa na wala halisogelei jukwaa. Yeye anapeleka sikio lake akasikie chama A kinaleta nini kwake. Yani yeye ni mlaji.